You going out alone? I wouldn't recommend it.
Are you playing a game? Is that what you think we're doing?
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza. Na jana usiku nilifanikiwa kuangalia movie moja hivi inaitwa Apex, na ni movie fulani hivi ambayo ilikuwa simple ila kiuhalisia ilikuwa na utamu wake. Na hii movie ilikuwa chini ya director mmoja hivi anaitwa Baltazar, na huyu mchizi tulimuona katika movie fulani inaitwa The Deep, na vile pia tulimuona katika movie fulani hivi inaitwa Everest, na vile pia tulimuona tena katika movie moja hivi inaitwa Beast ambayo ilichezwa sasa na mchizi wetu huyu anaitwa Idris Elba. Na je, sasa hii movie yetu ya Apex ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na kama tulivyoona katika movie nyingi sana za ujamaa anaitwa Baltazar, movie zake zinahusu jinsi gani ya kusurvive. Umeona mpaka hapo? Na movie yetu pia ya Apex nayo pia inahusu jinsi gani ya kusurvive, na movie yetu inatupeleka moja kwa moja pande fulani hivi za Norway, na tunakutana sasa na mdada mmoja shupavu anaitwa Sasha akiwa na mume wake huyu anaitwa Tommy. Na tunaona wajamaa wawili sasa, umeona walikuwa wanapenda sana kupanda milima mbalimbali, na mlima kiuhalisia pande za Norway ulikuwa ni mlima mmoja ambao ulikuwa mgumu sana kuupanda. Umeona mpaka hapo? Na inavyoonekana sasa mchizi wetu Tommy huyu, umeona, ambaye alikuwa ni mume wa mdada anaitwa Sasha, alikuwa amechoka kabisa, umeona, kufanya shughuli za kupanda milima hizi, na alimwambia mke wake Sasha kwamba da, nikiangalia kompasi yangu ambayo ilikuwa ni dira inaonyesha kabisa kwamba da, bahati yangu inafikia kikomo. Ila kiuhalisia Sasha alikuwa pendi kabisa hizi stori za kukata tamaa, hizi stori umeona za kukwiti kabisa kupanda milima kutoka kwa mume wake. Na tunaona hapa alikuwa na hasira hasira fulani, na Tommy akaamua kumtuliza yani. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya siku inayofuata sasa, umeona, katika harakati za kupanda milima hii, umeona, tuliona hali ya hewa ilibadilika, na kwa bahati mbaya sasa kipupwe hichi hapa hichi, umeona, kilimuua mchizi wetu anaitwa Tommy, yani ilitokea ajali. Na kwa bahati mbaya sasa mwili wa Tommy ulikuwa mzito sana kiasi kwamba sasa kama Sasha asingekata hii kamba, basi wote Sasha pamoja na Tommy wangefariki dunia. Na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa mume wake anafariki dunia, na hichi kitu kilimwathiri sana kisaikolojia mtoto wetu anaitwa Sasha huyu. Umeona mpaka hapo? Na nafasi ya Sasha ilikuwa ikichezwa na mdada mmoja alikuwa akiitwa Charlize Theron, ambaye tumuona vizuri kabisa katika movie mbalimbali kama Old Guard, na bila kusahau mzigo mmoja wa kibabe unaoitwa Mad Max. Na baadaye kabisa miezi michache baadaye, takriban miezi kama 5 hivi, tunamwona tena Sasha akiwa katika harakati zake pande fulani hivi za Australia. Na hatujui sasa huyu mchizi, yani Sasha alikuwa ameingia Australia kwa issue gani hasa? Je, kufanya adventure nyingine au kwa ajili ya kumwenzi mume wake aliyefariki anaitwa Tommy? Ila kiuhalisia baadaye kabisa tutambua kitu kimoja kwamba mpango mkubwa kabisa wa Sasha wa kuingia pande za Australia, umeona, ulikuwa ni kuichukua hii compass au dira ya mume wake aliyefariki huyu na kutupa moja kwa moja ndani ya bahari, yani au sehemu fulani vya amani, umeona, yani kama njia fulani ya kumwenzi mume wake huyu aliyefariki dunia. Na mpango wake mkubwa kabisa ulikuwa ni kwenda moja kwa moja sasa, umeona, katika mbuga fulani vinaitwa Wandara National Park pande za Australia. Na hii sehemu ya Wandara National Park ni sehemu ambayo watalii wengi sana walikuwa wanapenda kwenda. Yani kuna watu ambao walikuwa wanapenda kule kwa ajili ya kwenda kuwinda, kuna watu ambao walikuwa wanapenda kwa ajili ya kuendesha baiskeli, na kuna watu pia ambao walikuwa wanapenda sasa umeona kwenda kuendesha viboti katika maji fulani ambao wanaenda kasi karibu na maporomoko. Na kiuhalisia sasa mdada wetu Sasha walikuwa na mpango wa kuendesha viboti hivi vidogo vidogo katika njia ya maporomoko au njia hii ya maji ambayo yanakwenda kasi. Ila kuna issue moja ya ajabu tuliiona. Yani hapa tukutana na polisi mmoja hivi ambaye alikuwa ni native wa bara la Australia, akamwambia Sasha, bwana, ile eneo bwana kuna watu wanapotea yani katika mazingira ya kutatanisha na hawajulikani walipo. Ila kiuhalisia sasa, kwa sababu Sasha alikuwa ni mtata na experience umeona ya kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya shughuli zake, akaona it's okay yani, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia yani Sasha alikutana na wawindaji fulani hivi wawili ambao walikuwa wanajaribu yani kama kupiga piga na story labda za mapenzi hapa na pale. Na vile vile pia sasa alikutana na mchizi mmoja hivi aliyekuwa akiitwa Benny. Umeona mpaka hapo? Na Benny kama Benny alionekana kama ni mtu mmoja mzuri, yani anajaribu kama kumprotect Sasha kiasi fulani, ila kiuhalisia sasa Benny kama Benny baadaye kabisa tutambua kitu kimoja kwamba Benny sasa umeona alikuwa ni mchizi ambaye alikuwa ni serial killer, yani watu wote ambao walikuwa wakipotea katika ile eneo ili umeona walikuwa wakiuawa na ujamaa huyo umeona anaitwa Benny. Na yeye sasa huyu Benny sasa Ni sababu gani hasa ambayo ilikuwa ikimfanya auwe watu katika ile eneo hili la Wandara National Park? Umeona mpaka hapo? Na tunaona Beni hapa anamshawishi sasa, umeona mtoto wetu mzuri sasa, kama okay, kama unataka adventure basi inabidi upite njia hii, njia hii na njia hii. Lakini uhalisia sasa njia zote hizi umeona ambazo alikuwa akimuonyesha sasa ni njia ambazo sasa Beni alikuwa akitega mitego yake kwa ajili ya kuwinda watu na kuanza kuwaua. Na nafasi ya Beni ilikuwa ikichezwa na mchizi mmoja alikuwa akiitwa Taron Egerton, ambaye tumemuona vizuri kabisa katika mfululizo wa zile movie za Kingsman. Umeona mpaka hapo? Na vile pia tumemuona katika TV show moja hivi ya kibabe sana inaitwa Smoke. Na usiku wake sasa anakutana tena na wale wawindaji wawili, ila kiuhalisia sasa hadi sasa tulihisi hao wawindaji walikuwa kama watu wabaya fulani, na kiuhalisia yani hawakuwa watu wabaya. Na asubuhi yake sasa Sasha anafanikiwa kuchukua mtumbwi wake na kuingia moja kwa moja kupiga kasia katika maji haya yanayokwenda kasi. Umeona mpaka hapo? Na baada ya mapumziko sasa, umeona kuamkia asubuhi yake anashangaa begi lake lile liliko limeibiwa. Na kiuhalisia ni kwamba watu wote ambao wanapanda milima, ambao wanaingia katika adventure, mara nyingi wanakuwa na begi lao special, na ile begi sasa linakuwa na vitu muhimu kama dira, umeona simu zile za mitandao mikubwa kwa ajili ya kuwasiliana kama ukipata shida. Na kuzurura zurura katika eneo lake, ghafla anakutana na jamaa anaitwa Beni. Umeona mpaka hapo? Na Beni kama Beni, umeona anaamua kumpa chakula, umeona wanakula nyama pale. Ila kwa bahati mbaya ni kwamba taratibu Beni sasa anaanza kumuuliza maswali fulani hivi, umeona kuhusu Tommy, na ni maswali fulani ambayo yalikuwa ni very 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 personal, na kiuhalisia sasa umeona taratibu sasa anaanza kuogopa fulani hivi, na ghafla sasa umeona anaona katika mkono wa Beni kuna kidani fulani, na hiki kidani kilikuwa ni kidani fulani ambacho ni mali yake, na kidani kile kipatikana ndani ya begi lake. Na hadi hapa sasa atambua kitu kimoja kwamba mtu ambaye aliiba begi lake kwa mwingine alikuwa ni Ben. Na hapa Ben anaomba kitu kimoja sasa kwamba okay, anawasha mziki, umeona mziki ukiisha ataanza kumkimbiza. Na ile ni kitu kimoja kwamba sasa yani maybe ataupenda huu mchezo kwa sababu sasa ni mtu ambaye anapenda sana issue za adventure. Na hadi kufikia hapa sasa umeona nikapata definition ya pili ya title ya movie yetu inaitwa Apex. Umeona mpaka hapo? Yani definition ya kwanza ya Apex inamaanisha kilele, na kilele kama kilele hapa inamaanisha kilele cha mlima. Umeona mpaka hapo? Ila tunafikia hapa kwa sababu Beni kama Beni alikuwa anaanza kumkimbiza demu wetu anaitwa Sasha, na kitu kimoja kwamba Sasha alikuwa ni prey, umeona mpaka hapo, na Beni alikuwa ni predator, umeona mpaka hapo. Na Beni sasa alikuwa akihisi kama yeye alikuwa ni apex predator, yani yule predator wale umeona ambao wapo kileleni kabisa katika chain ya walaji pamoja na waliwaji. Yani ukiangalia sasa umeona katika chain ile umeona ya animal ile umeona, yani simba yeye ni predator na swala ni prey. Na vile pia hii concept tunaona vizuri kabisa katika ulimwengu wa movie za Predator. Umeona mpaka hapo, kwanza Predator ya kwanza ile hadi ya tano aka Prey. Na kwa washikaji ambao walifanikiwa kuangalia ile movie ya Predator Badlands, tulikutana sasa na Apex Predator mmoja hivi katika sayari fulani hivi. Umeona mpaka hapo? Na katika movie yetu sasa huyu mchizi wetu huyu Ben alikuwa akijihisi yeye kama alikuwa ni Apex Predator. Na kweli kabisa tunamuona Sasha hapa anafanikiwa kukimbia, anachukua kibegi chake hichi hapa hichi muona pamoja na boti lake ili umeona na kuingia ndani ya maji. Na kwa bahati mbaya ni kwamba ni eneo fulani hivi ambalo Ben alikuwa akilijua vizuri kabisa kiasi kwamba kila anapokimbia sasa umeona Ben alikuwa anajua kabisa uelekeo wa Sasha ndani ya hii misitu. Na baada ya kukimbizana pamoja na mitego ya hapa na pale, kwa bahati mbaya sasa Ben anafanikiwa kumkamata Sasha. Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba sasa Ben anamchukua Sasha na kumpeleka ndani kabisa ndani ya mapango. Umeona mpaka hapo? Na hapa ndio tutambua kitu kimoja, kwa nini Ben sasa umeona alikuwa akimuinda Sasha, kwamba Ben alikuwa ni serial killer, muuaji wa watu. Na vile pia Ben sasa alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa akifanya matambiko, yani alikuwa akikamata watu hawa anawaua na kuanza kula nyama zao, especially sehemu za maini. Za kitu kimoja kwamba alikuwa akichukua nishati zao na kuziingiza ndani ya mwili wake yani. Na ubaya zaidi ni kwamba mchizi wetu Ben alikuwa amechonga hadi meno yake, yani kwa ajili sasa ya kufanya mambo yetu yale ya kula nyama za watu. Na tunaona hapa sasa, umeona njia pekee sasa ya sasa kuokoka ilikuwa lazima apambane yani hadi siku zake za mwisho. Na kweli sana afanikiwa kupambana hapa na pale na kufanikiwa kuchomoka sasa na kuingia umeona ndani ya pango, umeona katika sekta fulani ya maji, na anafanikiwa kuchomoka. Ila kwa bahati mbaya Ben naye pia anamkimbiza yani umeona hadi nchi kavu, na nchi kavu tunaona pambano kubwa sana kati ya Ben pamoja na Sasha. Ila kwa bahati nzuri sasa Sasha anafanikiwa kumvunja mguu Beni aka muuaji aka serial killer ndani ya Wandara National Park.
Na hapa sasa alibakiwa na option mbili. Yaani option ya kwanza kabisa ilikuwa amsubirie sasa umeona Beni afariki dunia, na vile pia sasa afanikiwe kuiondoa hii kamba pamoja na mnyororo katika mwili wake. Ila kwa bahati mbaya sasa umeona kusubiria kifo cha Beni inaweza kuchukua muda mrefu, na kiasi kwamba sasa yeye kama yeye Sasha atashindwa kuupanda mlima umeona na kuingia pande za vijijini. Umeona mpaka hapo. Kwa akaamua za kumconvince sasa Beni kwamba okay, tusaidiane kwa sababu mguu wako ambao umeharibika baada ya kupata infection na huwezi kusurvive. Kwa njia pekee sasa umeona ni kusaidiana mimi na wewe, yani nikutengenezee kifaa special kwa ajili ya kulinda mguu wako, na vile pia sasa umeona tufanye timu yani kwa ajili ya kuupanda mlima na kuingia juu kabisa, na vile pia kukutana na wanakijiji. Umeona mpaka hapo. Ila kiuhalisia ni kwamba sasa umeona ndani ya kichwa cha Sasha alikuwa na mpango sasa wa kumwadaa Beni, yani kutengeneza mazingira fulani hivi ya ajali ile umeona kati yake yeye pamoja na Tommy, na vile pia sasa afanikiwe kumuua ujamaa huyu anaitwa Beni. Na kwa bahati nzuri sasa umeona akiwa anapanda kule juu, Sasha alifanikiwa kutengeneza ule mfano wa ajali yake na Tommy, na anafanikiwa hapa kumuua ujamaa ambaye alikuwa ni serial killer aka Ben. Na kwa bahati nzuri kabisa Sasha anafanikiwa kukutana na wasamaria wema ambao wanamchukua na kupeleka moja kwa moja pande za tauni, na vile vile pia anakutana na yule polisi na anamwambia kabisa kwamba anafahamu umeona hao watu wote waliokufa umeona miili yao iko sehemu gani, kwa sababu kumbuka sasa baada ya kuingia ndani ya ile pango alifanikiwa sasa kuona miili mbalimbali, na moja ya miili ambayo aliiona ilikuwa ni miili fulani hivi ambayo aliiona katika simu fulani hivi. Umeona hii simu ilikuwa inaonyesha ni kwamba sasa Beni aliua familia fulani hivi, mke, mme pamoja na watoto wake yani. Na kwa bahati nzuri sasa umeona serikali ya Australia pamoja na wanakijiji hawa wakafanikiwa kuingia moja kwa moja ndani ya mapango na kufanikiwa kuipata miili ya watu waliopotea. Na baadaye kabisa tunamuona Sasha sasa akiwa sehemu fulani vya bahari, akaamua kuchukua sasa umeona ile dira ile umeona ya marehemu mume wake anaitwa Tommy na kuibusu na kutupia moja kwa moja ndani ya bahari. Kwa hiyo ilikuwa ni njia fulani kama ya kumwenzi umeona marehemu mume wake aka Tommy. So kwa ujumla movie ilikuwa iko fresh, ilikuwa iko simple na movie fulani ambayo unaweza ukaienjoy siku ya leo sasa umeona siku ya Mei Mosi ukiwa na familia yako. Ila familia yako inabidi wawe watoto fulani ambao ni wakubwa wakubwa kiasi fulani hivi. Na kwa washikaji ambao wanasubiria umeona review ya From episode ya pili season ya 4, nadhani kesho Jumamosi nitakaa na kuifanyia kazi. Na vile pia kwa washikaji ambao wanasubiria umeona breakdown ya trailer ya Spider Noir, nayo pia nitaifanyia kazi hapo kesho. Na kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.